Wanaume hawana vikundi vingi, na ukikuta wana vikundi, mara nyingi vikundi vyao vinakuwa very strong, yani unakuta ni kweli wanasaidia. Yani hello, karibu kwenye Soul Talk. Kama ni mara yako ya kwanza kwenye Soul Talk, tunaongelea mambo makubwa matatu: our mind, our will and our emotions. Leo nataka tuangalie kitu kimoja hivi. Tumekuwa tuna tabia ya kwamba tuna vikundi vya kufa na kuzikana, shida na raha, yani tuna vikundi vingi sana ambavyo kwenye jamii yetu ni muhimu, vinatusaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini naomba niseme kitu kimoja ambacho kimekuwa ni changamoto sana, hasa kwa upande wa wanawake. Kuna namna wamekaa, lakini wanawake unaweza kukuta mwanamke mmoja ana vikundi zaidi ya 20. Lakini sasa kwenye vikundi vya wanawake tatizo hiyo inakuwa ni nini? Shida kubwa ni kwamba wanawake ni wanani, wana unafiki mwingi mpaka unashindwa kuelewa kwamba sasa nini ni nini. Leo naomba niseme kitu kimoja. Mwanamke yoyote ambaye umepata chance ya kuona hii video, muombe Mungu akupe hekima na busara ya kujua nani wa kuongozana nao na nani sio wa kuongozana nao, kwa sababu kwenye vikundi vya wanawake mara nyingi unaweza kukuta labda ndo wanakutana sasa, sijui kwamba ni kwenye kikoba sasa, kabla kikoba hakijaanza pale discussion zinaanza, si umemwona nani? Aisha kafanya hivi, sijui nani nani. Sasa akitokea Aisha mwenyewe utasikia jamani, my dear sweetheart, nilikumisi. Yani ukikaa pembeni unashangaa kwamba ndio huyo Aisha alikuwa anaongelewa. Yani unaweza ukaachia mdomo wazi, unashindwa kuelewa kwamba kilichokuwa kinaongelewa na mtu alivyotokea ni sawa. So najaribu kusema nini? Kwamba watu ambao saa nyingine wao unasema kwa shida na raha, usiangalie tu ile michango wanaokuchangia. Ni bora ukawa na saiko ndogo sana hata ya watu wawili watatu ambao unapopata tatizo, kwa maana mfano umepata labda let's say msiba nyumbani kwako, hao watu watatu watakuja, wataficha aibu yako pasipo kuweza kukutolea mambo yako nje. Lakini kuna wale sasa watakuja, si shida na raha, unataka michango labda watu milioni wamekuja. Kuna mtu anakuja, yani kule jikoni kwake kuna mende, yani kule kulikuwa hivi, yani kule. Kwa hiyo mwisho wa siku baadaye ya kukusaidia wanakuanika. Mimi naomba kitu kimoja, muombe sana Mungu akuonyeshe ni wapi pa kuingia, wapi pa kuto kuingia. Yani sio tu kila mahali, yani sio kila kikoba, kila kikundi. Sawa, utapata michango, lakini the end of the day kuna vitu vingi. Yani mimi kila siku napigia kelele kwamba swala la afya ya akili, kwa sababu kama unajiassociate na watu ambao wana shida nyingi, lazima tu afya yako ya akili haitakuwa vizuri. Na uwezo ukawa unakaa na watu ambao ukiondoka unawaza sijui watanisema nini, sijui watamsema nani, sijui itakuwaje. So just be careful, take good care of yourself, muombe Mungu akupe watu sahihi. Thank you.